Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu mtazamaji wa TBC1. Leo hii tafakari yetu itatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, wapendwa watazamaji ambao mnaotazama asubuhi ya leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka nyingi ambazo anatujalia katika maisha. Katika maisha yetu Mwenyezi Mungu ameatia ladha, Mwenyezi Mungu ameatia mwanga, hasa kwa kupitia kwa mwanae wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii tumeongozwa na maandiko matakatifu, hasa kutoka katika Injili ya Mathayo. Tunaambiwa kwamba tuwe chumvi katika maisha yetu. Chumvi ni kiungo katika chakula, na chumvi inatia ladha katika chakula. Lakini basi kwa bahati mbaya wengi wetu hatuwezi kutumia chumvi hii ambayo ametupatia Bwana wetu Yesu Kristo. Chumvi ndiyo maisha yetu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Maisha yetu yanapokuwa mazuri, basi yanapendeza watu na watu wanatamani kuyaishi maisha hayo. Lakini maisha yetu mahali pengine yamepoteza ladha kutokana na ubinadamu wetu ambao mimi na wewe tunao. Tunapoteza ladha kwa kushindwa kuwapenda jirani, tunashindwa kumpenda Mwenyezi Mungu kwa sababu tunashindwa kumpenda yule ambaye Mungu amemuumba kwa sura na mfano wake, mwanadamu wenzetu. Sasa hivi dunia imeenda pabaya, na ndio maana wakati mwingine hasa tunapotazama malimwengu haya yanatuchanganya, yanapoteza ladha katika maisha yetu, na ndio maana watu wengine ukitazama tunapoteza tamaa ya kuishi, tunakata tamaa kutokana na mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha, hadi mtu anaamua mwenyewe kujiua kutokana na kwamba haoni tena thamani ya kuishi katika ulimwengu huu. Lakini tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu aliumba vitu vyote na akaona vitu hivi kwamba ni vyema na akapenda kuvibariki vitu hivyo. Lakini sisi kutokana na mahangaiko ya dunia yetu tunapoteza ile ladha ambayo na chumvi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika maisha yetu. Basi tukiishi kama vile Kristu anavyotufundisha katika mafundisho yake na kumpenda Mungu na jirani, na tukiishi kwa kufuata maandiko matakatifu, hakika tutafaidi yale matunda ambayo Mungu mwenyewe ametujalia katika dunia hii, tutumie na kuvitawala viumbe vyote vya ulimwengu. Wapendwa taifa la Mungu, tukitazama wazi hata katika familia zetu tunazoishi, nyingi zimepoteza ladha. Baba na mama hawapendani, watoto hawapendani, baba na jirani hawapendani, baba na watu wanaomzunguka hawapendani, watu wanaofanya kazi katika maofisi hawapendani, wanaishi kwa kutazamana vibaya kutokana na ubinadamu ambao tunakuwa nao. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristu anatujalia yote na ametupa amri kubwa kupita zote: mpendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako mwenyewe. Wapendwa taifa la Mungu, tunapounganika asubuhi hii hasa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tena katika baraka nyingi siku hii ya leo, tumwombe basi atusaidie katika maisha yetu, ili yale yote tunayofanya kwa sifa na utukufu wa jina la Mungu Baba na Kristu mwenyewe ambaye Bwana alimtuma duniani yapate kibali machoni mwake. Tumsifu Yesu Kristo.